To go ahead. Now, that is the Kenyan spirit.
Ni roho ya Kenya.
Jioni njema mtazamaji, natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Karibu sana kwenye makala uyapendayo ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Wakumbuka hapo jana ulimwengu mzima ulikuwa ukiadhimisha siku ya kimataifa kuhusu ufisadi. Je, hali humu nchini imefikia wapi? Tumeimarika au hali inazidi kudorora? Ndio mada ambayo tunataka kuipambia katika sehemu yetu ya majadiliano hii leo, ambapo mtazamaji, kulingana na utafiti wa shirika la Transparency International katika kaunti 16 unaonyesha kuwa asilimia 77 ya walioshiriki wamepokea huduma za serikali bila kulipa hongo ikilinganishwa na asilimia 63 mwaka 2017. Asilimia 63 hata hivyo walikiri kutoa hongo, baadhi yao wakiwa wanaume. Idadi ya wanawake wanaotoa hongo pia imeongezeka kwa asilimia 11. Asilimia 66 walidai ufisadi umeongezeka nchini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, na asilimia 55 wanadai ufisadi utaongezeka katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Asilimia 28 wameridhika na jinsi serikali imejitolea kukabili ufisadi, hasa kutokana na kutiwa nguvuni kwa watuhumiwa wa ufisadi. Idara ya mahakama imetajwa kuwa fisadi zaidi kwa asilimia 69, ikifuatwa na idara ya polisi kwa asilimia 64. Idara ya polisi hata hivyo imepongezwa kwa kupunguza visa vya ufisadi kwa asilimia 19.3. Asilimia 87 ya wale ambao wamekumbana na visa vya ufisadi wamekiri kuwa hawakupiga ripoti. Asilimia 26 wakisema wanaamini hakuna hatua zozote zitakazochukuliwa. Asilimia 20 walisema kuwa hawakuripoti kwa kuwa walifaidika, sawa na waliosema kuwa wametiwa uoga. Katika muktadha huu, mswada wa BBI unapendekeza mabadiliko ya sheria ili kuharakisha kesi za ufisadi pamoja na kuwakinga na kuwatunuku wanaofichua wafisadi. Katika kujadili swala hili hii leo studioni tuko naye Gilbert Sanya Lukoba, naibu mkurugenzi wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC. Lukoba ndiye pia mkuu wa elimu, mafunzo na hamasisho kwa umma kuhusu miradi katika tume hiyo. Ni mtaalamu wa masuala ya ufisadi na utawala bora. Amehusika pakubwa katika utafiti kuhusu ufisadi nchini Kenya na ni mshirika wa kituo cha Jumuiya ya Madola kuhusu ufisadi. Vilevile tuko naye Sheila Masinde, mkurugenzi mkuu wa shirika la Transparency International. Karibuni sana wageni wetu. Upande wa pili ni Rebecca Muiruri Mulure Beki. Nikuuliza swali ambalo nimemuuliza Mary, umewahi kutoa hongo au kupokea hongo?
Zubeda, hilo swali siwezi kusema la kabisa, maanake kuna mambo madogo madogo ambayo huwa nafanya na nashuku kama ni ufisadi. Kama kwa mfano kama niko pale nyumbani, niko na kazi zangu nafanya pale mtandaoni, alafu kidogo mtoto anakuja kunisumbua, naenda nawasha televisheni, namwambia, namwekea cartoon, ilhali sio muda wake wa kuona televisheni.
Naam.
Namwambia aketi hapa basi ndio nene nikafanye kazi zangu kule. So sijui kama hiyo ni hongo, kama unamhonga ama, lakini leo tutaelezwa kama hongo ndogo kama hiyo ni hongo bado.
Najua Gilbert anakusikiza. Gilbert anakusikiza, atakuwa akitujibia kwa sababu kuna yule anasema nikitoa shilingi 50 nipatie afisa wa polisi ndio niweze kupita au kusamehewa.
Atanieleza.
Hongo na ufisadi tofauti ni nini? Atakuwa akituelimisha muda usio mrefu. Umetupangia nini na uko maeneo gani?
Ni kweli. Asante Zubeda. Hivi leo niko katika mtaa wa Imara Daima. Na hapa kuko imara kweli, watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida, wafanyabiashara, na nitakuwa nikiongea na wakazi watueleze tu maoni yao ni yepi kuhusiana na swali hili ambalo tunaongelea leo, na kujua kwamba kama wakigundua kuwa mtu anashiriki kwa ufisadi watafichua. Na hilo ndio swali ambalo tutakuwa tunauliza hivi leo. Je, ukigundua kuwa mtu anashiriki ufisadi utafichua? Basi unaweza kutufikia kwa nambari 22155. Hiyo ni nambari ya jumbe fupi. Utueleze ukijua kwamba mtu anashiriki kwa ufisadi, wewe utafichua? Utueleze pale. Kumbuka nambari hii haina malipo, unaweza kutuandikia ujumbe wako mfupi, tueleze. Na pia pale kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, na vile vile unaweza kunifikia @RebeccaMuiruri1, na hashtag ni ile Kioo cha Hoja, na pia unaweza kutumia @KTNNewsKE, @KTNNewsKE. Utueleze kama ukijua kwamba mtu ni mfisadi utaweza kumfichua.
Basi Zubeda, katika mtaa wa Imara Daima, tuko imara hapa, tunangoja kutoa maoni.
Naam, shukran sana Rebecca. Tutakuwa tukirudi kwako katika mtaa wa Imara uweze kupokea maoni kutoka kwa wakazi. Gilbert, kuna lile swala ambalo limeibuliwa na Rebecca. Anasema kwamba pale nyumbani wakati anataka mtoto amruhusu afanye kazi zake, anamwekea kipindi cartoon ili aweze kumpa nafasi, ilhali si muda wake wa kutazama. Labda hapo ndio tuanze. Ufisadi ni nini na hongo ni nini na kuna aina ngapi za ufisadi? Labda uanze kwa kutufafanulia hayo.
Asante sana kwa swali hilo zuri. Ingawa swali hilo limeulizwa kati yenu kwa namna ya mzaha, tunajua kwamba ni swali nyeti sana. Ufisadi, watu wengi hufikiria kwamba kuna ufisadi mdogo na ufisadi mkubwa. Huo ufisadi wa shilingi 50 ambao Rebecca ameutaja una madhara makubwa sana. Polisi ikawa kwamba ataiacha gari ambayo ni bovu ipite kwenye kizuizi na isafirishe watu ilhali haiko kwenye hali nzuri, huenda itasababisha maafa, na maafa hayo hayana value, kwa sababu watu wakikufa kwa hiyo njia kama hiyo, hiyo shilingi 50 imesababisha hasara kubwa zaidi. Na kurudia maneno ya Rebecca na watoto wake kwamba mtoto akifanya kitu atapewa peremende ama atanunuliwa gari. Hiyo ndiye njia ambayo ni duni katika kukuza watoto, kwa sababu mtoto kama huyo akija awe mtu mkubwa na aanze kusimamia rasilimali za umma, atatarajia hayo hayo ambayo mzazi amemzoesha. Kwa hivyo tuwe chonjo sana kama wazazi, tusianze kupeana watoto hongo ndogo ndogo kama hizo kwa majukumu ambayo wao wenyewe wanatakikana kuyatekeleza. Hivi juzi nilikuwa nimekiongea na vijana na nikawaambia kwamba wawe watu wasafi, wawe watu wa mpangilio mizuri, na wawe watu wa kuamka mapema. Na wazazi wengi naona hapa Kenya ni kama kwamba ulezi ama malezi ni yamewapotoka kiasi kwamba tutakuwa na watoto ambao watakuwa watu wazima na wawe ndio wafanyikazi wa serikali ambao wamelezwa kwa njia ambazo ni duni na huenda wasishughulikie responsibility zao kwa njia ambayo inahitajika. Kwa hivyo ningejibu hivyo, alafu tuendelee.
Na kwa hivyo kuna aina ngapi za ufisadi ili Mkenya wa kawaida aweze kuelewa? Kwa sababu kunao tulizungumza nao awali walikuwa wanasema kwamba ufisadi ni ule tu ambao unatekelezwa na wakuu wa serikali na wale ambao ni mabwenyenye, lakini kwa mwananchi wa kawaida haoni kwamba kunaweza kuwa na ufisadi. Wananchi wa kawaida haoni kuwa anaweza kuwa mfisadi. Tufafanulie ili tuweze kuelewa ufisadi. Tunapozungumza kuhusu ufisadi, tunazungumza kuhusu nini haswa, na je, kuna aina za ufisadi?
Ufisadi hasa ni uhalifu unaohusisha matumizi mabaya ya mamlaka ili kujinufaisha mtu yeye mwenyewe binafsi au kuwanufaisha wandani wake na wahusika wa karibu. Na sheria yetu imeweka wazi wazi mifano ya ufisadi ambayo itaweza kumpeleka mtu kushtakiwa kotini. Hebu nitoe mfano, kwa sababu kupokea hongo, kupokea, kupeana, kuitisha, kukubali, hiyo yote ni swala ambalo linahusu mambo na rushwa. Na rushwa kwa Kiingereza inaitwa bribery. Na bribery hiyo ama rushwa ni sehemu ndogo ya ile hoja kubwa ya ufisadi. Pia kuna mfano wa matumizi mabaya ya vyeo. Tuseme wewe ni meneja kule kwenye shirika la kitaifa na umeajiri wandani wako, watoto wako, watoto wa bibi yako, wakwe na watu kama hao. Wewe umepewa ile jukumu la kusimamia rasilimali ya serikali, lakini umelitumia kwa njia isiyofaa. Ama nichukue mfano ambao watu wameuona kila wakati, unaona traffic police, matatu ikipita unaona pesa zimerushwa pale barabarani, yeye amezipokea. Hiyo itaweza kuwa bribery ama rushwa, lakini pia itaweza kuwa matumizi mabaya ya mamlaka, kwa sababu yeye ametumwa pale barabarani, sio kwamba awe akiinama inama. Ametumwa pale barabarani aangalie jinsi ambavyo watu wanatumia barabara, Na kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa. Kwa hivyo hiyo inaitwa abuse of office au utumiaji mbaya wa mamlaka. Kuna nafasi nyingine pia, mfano kama vile kuharibu mali ya umma. Tumeona mara kwa mara kwamba moto umetokea kwenye ofisi za serikali, na mara nyingi sana huwa unatokea katika sehemu kama zile za fedha ama za rekodi. Na watu kama hawa huwanuia kuharibu hiyo mali ndiye ushahidi usiweze kutumika. Kwa hivyo kuharibu mali kwa njia namna hiyo pia ni aina mfano wa ufisadi. Mfano mwingine ni wizi wa zabuni, mambo ya na tenda. Watu wanaingiana, wanakubaliana kwamba hii tenda ni ya kiasi fulani. Kampuni mbili zinaingiana ama tatu, zinasema kwamba wakati huu sisi tutafanya quotation kwa kiwango hiki na tutapea mwenzetu ambaye ataquote kwa kiwango cha chini ndiye aweze kufaulu. Hiyo kuingiana na kuanza kufanya njama kama hiyo pia ni ufisadi. Mfano mwingine ni mgongano wa maslahi. Uwe injinia na unafanya katika idara ya barabara, ilhali wewe una kampuni ambayo pia inafanya biashara na idara hiyo hiyo, na labda hiyo kampuni umejiandika jina la bibi yako ama mtoto wako. Mgongano huo wa maslahi pia ni ufisadi. Kwa hivyo kuna namna nyingi za ufisadi, nimetaja tu hizo kwa sababu ya tuelewe.
Na labda niingilie kwa Sheila. Sheila, kwa sababu ya huu utafiti ambao umeufanya ambao sana sana umeambatana na masuala ya rushwa, kama shirika mnaona kwamba kama taifa tunaelekea mahala panapostahili? Kwa sababu mara nyingi tunapoangalia takwimu za ufisadi humu nchini na masuala ya hongo, idara ya polisi huwa imeorodheshwa kuwa idara ambayo ni fisadi zaidi humu nchini, lakini sasa hivi mmesema kwamba hali imeimarika kwa kiwango kikubwa sana. Je, kwa kuangalia muktadha wa masuala haya ambayo mmeyaibua, kama taifa tunaelekea mahala panapostahili katika vita dhidi ya ufisadi?
Asante sana. Kama ulivyosema, tumekuwa na ripoti inayotathmini hali ya rushwa katika nchi, na ni utafiti ambayo tumekuwa tukifanya kama shirika la Transparency International tangu mwaka wa 2001, na katika utafiti huu tuliweza kuwahoji kama tuliofanya mwaka uliopita, katika mkia wa mwaka wa 2019 tuliweza kuwahoji wananchi kutoka kaunti 16, na tulipata ya kwamba kama ulivyosema, idadi ya wananchi ambao walisema ya kwamba waliweza kuulizwa, yani kujipata katika hali ambapo wanaulizwa hongo ulishuka, tukilingana na mwaka wa mwisho ambao tuliweza kufanya utafiti huu ambao ulikuwa mwaka wa 2017, kwa sababu tulipata ya kwamba wananchi 77% waliripoti ya kwamba hawakuulizwa hongo wakati ambapo walikuwa wanatafuta huduma kutoka idara ama sekta za umma, ilhali mwaka uliopita ambapo tulikuwa tumefanya utafiti huu tulipata kwamba ni wananchi 93% ambao walinukuliwa wakisema kwamba hawakujipata katika visa vya ufisadi wakati ambapo walikuwa wanatafuta huduma. Na katika utafiti wetu tulipata ya kwamba sekta ya mahakama ilipatikana kuwa idara iliyopatikana na visa vya juu vya rushwa kulingana na huduma ama sekta zingine ambazo tuliweza kutathmini, kwa sababu tulitathmini sekta 10. Unajua, tuliuliza wananchi katika mwaka uliopita uliweza kutafuta huduma za umma kutoka sekta gani, na tukaorodhesha sekta 10 ambazo zilitajwa zaidi, na tulipata ya kwamba mahakama ilikuwa ya kwanza ikiongoza katika visa zilizonukuliwa za rushwa, ikifuatiliwa na polisi na pia huduma ya ardhi. Na pia tuliweza kutathmini wastani wa rushwa ambao Wakenya walisema waliweza kulipa, na tulipata kwamba mahakama ilikuwa na kiwango cha juu zaidi kuliko sekta zingine, kwa sababu tulipata ya kwamba kiwango cha ama wastani wa rushwa uliolipwa katika mahakama ilikuwa 24,300, ambayo ilikuwa ongezo kubwa kwa sababu mwaka uliopita ambapo tulifanya utafiti huu wa 2017, ukilingana na matokeo ya mwaka huo tulipata ya kwamba idadi hii ilikuwa ongezo ya 10,000. Na mahakama idara ya mahakama ilifuatiliwa na idara ya ardhi na 10,000 na wastani wa 10,000 ya rushwa iliyolipwa, alafu ikafuatwa na huduma za kutoa leseni ya magari ikirekodi 7,500. Pia tuliweza kuangalia mgao wa rushwa zilizolipwa, yani tukiangalia rushwa zote ambazo ziliripotiwa kulipwa, ni sekta gani ambayo ilikuwa na mgao kubwa zaidi ya rushwa iliyolipwa, na tulipata ya kwamba mahakama ilikuwa na ilirekodi rushwa ya kiasi cha robo ya rushwa zote ambazo ziliripotiwa kulipa, na ikifuatiwa na polisi ikiwa na asilimia 18.7 na huduma ya ardhi ikiwa na asilimia 17. Basi hiyo inaleta wasiwasi kwa sababu inaonekana ya kwamba ingawa tumeona ya kwamba Wakenya, idadi ya Wakenya ambao wamejipata katika visa vya rushwa umeshuka, lakini pia kuna ukiangalia kiwango cha pesa ambayo imenukuliwa kulipwa kwa idara ama sekta fulani ni kubwa zaidi. Alafu pia tunaona ya kwamba ingawa pia tuliona kwamba Wakenya zaidi wanaanza kuripoti visa vya ufisadi, kwa sababu mwaka uliopita ambapo tulifanya utafiti huu tuliona ya kwamba ni Wakenya 6% pekee ambao waliripoti visa vya ufisadi, lakini visa vya rushwa kwa haswa. Lakini kwa sasa tuliona ya kwamba ni 13% ambao waliweza kusema waliripoti. Lakini ingawa tuna furaha ya kwamba idadi hii imepanda juu zaidi, lakini bado ukiangalia ni kwamba asilimia 87 ya Wakenya hawaripoti visa vya rushwa ambao wanaweza kukumbana nayo wakati ambapo wanatafuta huduma katika sekta ya umma. Basi hii ni wasiwasi kubwa kwa sababu inamaanisha kwamba shirika la EACC ama shirika zingine ambazo zinafaa kufuatilia kesi za ufisadi hazina hiyo evidence ya kuweza kufuatilia kesi hizi ama kuweza kupeleka watu mahakamani kwa sababu watu hawaripoti visa vya ufisadi.
Naam. Naam.
Alafu pia tunataka kuangalia kwa nini Wakenya waripoti. Ni muhimu ya kwamba Wakenya wengi wanasema hawaripoti kwa sababu wanafikiri ya kwamba hawana imani na ya kwamba hatua itachukuliwa wakati ambapo wataripoti kesi hizi, na pia kuna idadi kubwa ambao wanasema ya kwamba hata wakiripoti hakuna kitu kitafanyika, lakini pia kuna wengine ambao wanahofia maisha yao ama hali yao, wakija kuripoti nini, kutakuwa pengine mtu atajaribu kuchukua hatua dhidi yao, dhidi ya maisha yao, dhidi ya maisha ya wapendwa ama familia yao. So pia tunafaa kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kuhakikisha ama kuweza kuwasaidia Wakenya kuweza kuja mbele na ripoti za ufisadi.
Na labda ndio tuvuke twende upande wa pili kwa Rebecca, tupate kusikia kwa Wakenya kwa nini hawapigi ripoti, kwa sababu kulingana na ripoti yenu kweli mnasema kwamba wengi wanaogopa, wanahofia maisha yao, wengine wanasema hawakuripoti kwa sababu walifaidika, wengine wanasema wanaona hakuna hatua zozote zitachukuliwa. Rebecca, unapozungumza na wakazi wa mtaa wa Imara, wanasema wakigundua kwamba kuna njama ya ufisadi au kuna watu wanahusika katika ufisadi, je, watapiga ripoti?
Zubeda, asante. Basi hilo ndio swala ambalo nataka kuwauliza. Kwa kweli kama vile wageni wetu wameeleza, hili ni swala zito sana. Ufisadi ni swala zito sana ambalo tunafaa kung'oa mizizi yake kutoka tu watoto vile ambavyo tunawakuza, tung'oe mizizi yote ya ufisadi ili tuweze kuwa na taifa ambalo halina ufisadi. Sasa nataka kuongea na wakazi, mambo songee tu hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Simon Wefwafa, ni mkazi wa hapa
Simon wa hapa Imara Daima.
wa Imara Daima.
Simon, umewahi kutoa hongo au kupeana hongo?
Kwa hakika hongo hupeanwa kwa njia moja ama nyingine, unaweza kujipata kwamba umepeana hongo sababu upate huduma kwa ajili ya kuwa kwamba pengine umepatikana na makosa ama umepatikana na shida fulani. So sisi wa Kenya, sisi wenyewe ndio inabidi kwamba tunajiingiza katika maneno ya hongo Sababu tunataka haraka, tunataka huduma ya haraka.
Wewe kama Simon,
Mimi kama Simon nataka huduma ya haraka. Nimeenda mahali ama nimepatikana, especially mimi mtu wa barabarani, mimi ni mwendeshaji wa pikipiki, nikipatikana na makosa nataka wakati sheria inanihukumu, badala ya kuwa kwamba nifuate hiyo sheria, nataka hiyo sheria iniwaachilie, na hivyo inajipata kwamba nimetoa hongo.
unatoa hongo kwa sababu unataka ikuachilie haraka, ama ni zile hela unaona kama ukipelekwa mbele utalipa hela zaidi, ama kwa sababu tu uko na hela unaona mimi nitawapatia tu na niendelee na shughuli zangu za kawaida?
Mimi natoa hongo kwa sababu ya kuwa kwamba ile procedure naenda kupitishwa, naweza kuwa kwamba ni makosa ni madoko sana, pate pengine uko wrong side ya barabara ama umefanya makosa madogo, lakini kwa ajili kwamba procedure ambayo inafuata, unashikwa, unapelekwa kwa polisi, unakaa polisi, unapelekwa kotini, unakaa kotini kuanzia asubuhi mpaka jioni na unafainiwa shilingi 300. Kama kucross pengine kutokupita juu ya footbridge, unakamatwa, unapelekwa Makadara na unakaa the whole day. Saa katika hiyo hali ya kuwa nikifikiria kwamba nitaenda kukaa the whole day, nimepoteza kazi, nimepoteza nafasi yangu, naonelea heri nipeane hongo kuliko kwenda kotini, sababu kotini, procedure ya kotini ni mrefu sana. Only 300 bob inakuweka the whole day katika koti.
Unahisi ni sawa Simon?
Si sawa kabisa.
Lakini mbona ushiriki?
Mimi naomba hivi kwamba huduma sikuwe nzuri wakati kwamba makosa imepatikana ama wakati huduma inatakana ikuwe haraka. Huduma ikikuwa mzuri, hata kama mahospitalini ama shuleni ama mahali popote, huduma ikiwa nzuri, hatutakuwa na akili ya kufikiria kwamba wacha nihongane ndio nihudumiwe haraka.
Asante sana.
Sasa huduma ndio inafanya watu wanafikiria ama tunafikiria kutoa hongo, sababu huduma ni duni katika maofisi za serikali na maofisi zingine zote.
Asante sana Simon kwa maoni yako. Naomba kusogea hapa karibu. Jina lako?
Majina ni Rukia Mohamud, mkazi wa Imara Daima.
Nieleze Rukia, unaposikia swala hili ambalo tunaongelea leo, la kutoa hongo ama wewe mwenyewe kupatiwa hongo, mawazo yako ni yapi kuhusiana na hilo?
Okay, kitu ya kwanza kuhusiana na mambo na kutoa hongo ama kupokea hongo, mimi sikubaliani nayo. Manake mtu ananiitisha hongo, kitu ya kwanza ameajiriwa ako pale, ni jukumu lake kunipatia hiyo huduma. Sioni ni kwa nini mimi nimpatie hongo ndio nipate hiyo huduma. So hapo siwezi kubaliana nayo, na pia ningependa kusema inaudhi sana. Inaudhi sana wakati mtu ameajiriwa pale kukuhudumia, na wakati anastahili kukuhudumia na kuitisha hongo ndo akuhudumia upate hiyo huduma. Na unapata hata kwa mahospitali, kuna hospitali zingine pia huwa wanaitisha hongo. Ukienda kwa hizo hospitali kubwa kubwa mahali watu ni wengi, ili uweze kupitishwa pale mbele lazima utoe hongo ndo usukumwe ufikishwe pale mbele, na kwa hiyo njia unapata watu wanapoteza maisha. Na hata ukirudi kwa mashule pia ukiangalia kama hizi universities, unapata mtu ametoa hongo kusudia nini? Ametoa hongo ili mtihani yake awe amepita. Na ndo tunakuja tunapata kama ni daktari mwenye amefuzu kwa njia sio halali, tunakuja tunapata quack doctors huku nje.
Kwa hivyo unasema kutoa hongo ina madhara yale long term.
Ina madhara kubwa sana, na sio madhara ya leo, ni madhara yenye itakuja kuendelea wakati wa baadaye, itakuja kuathiri hata wajukuu wetu.
Nieleze Rukia, wewe ukimpata mtu ambaye ni mfisadi, ambaye anatoa hongo ama anaitisha hongo, unaweza kumripoti?
Ndio, nikipata mtu mwenye ananiitisha hongo ama ananiambia nimpatie hongo, mara moja najua njia ya kumripoti. Yeah.
Umewahi kuripoti yeyote?
Sijai kutana na mmoja, lakini nikikutana na mmoja najua njia ya kufuatilia na kumripoti. Yeah.
Asante sana Rukia. Niongee na mwingine, jina lako?
Yes, kwa majina naitwa Jackson Manzi, mkaji wa Imara Daima.
Asante Jackson. Jackson, ukisikia swala hili ambalo tunaongelea hivi leo, wewe umewahi kutoa hongo?
Mimi kwanza nitasema mimi ni Mkristo, sikubaliani na hilo. Na huwa siamini kwanza naweza hudumiwa kwa kutoa ongo, kwa sababu mimi kama mfano mimi sichukuangi ongo. Na kama ni kwa nafasi yangu ya kazi, mimi hupenda kuhudumia mtu nipate zile baraka za Mwenyezi Mungu, lakini siamini kuna ongo, na kwa sababu sipatianangi ongo na siwezi chukua ongo. Na nikipata mwenye anachukua ongo na kuanga mstari mbele, kama ni kuna mkuu mmoja ni administration leader in our area, ni shei organize maandamano yake kwa sababu anakula ongo na ako kwa ofisi kuhudumia watu, na akanithreaten maisha yangu, lakini kamwambia kama nikufa ndafa nikipigania haki za binadamu, kwa sababu sio halali, ni laana kwa Mwenyezi Mungu Kuchukua ongo.
Ni huduma zipi ambazo umeona zimeathirika hapa mahali mnaishi hapa Imara Daima kwa sababu ya watu kutozwa hongo, ama kuna zile hongo ambazo zimepatianwa na watu hawezi kupata huduma zile wanafaa kupata?
Okay, moja ile ambayo inasumbua sana ni ya wapangaji nyumba, ambapo wenye nyumba saa ingine wanataka kuja kuripoti moja kwa area chiefs. Kuna wale watu wako pale wanaitisha ongo ndio kaweze kuhudumiwa. Usifurushwe kwa nyumba, wanachukua pesa yako, unazungushwa. Nyingine ni kwa kazi mtaani. Tumepata shida. Inakuwa wengine mpaka unakuta kuna zile ongo, wengine wanaitisha ongo ndio wakaweze kusaidika. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuorganize ile maandamano tulifanya, tulipata mabadiliko kwa hiyo. Na sikubaliani na hiyo kabisa. Na kama tunataka tusimamishe, tupunguze ufisadi, unaanza na wewe mwenyewe. Usichukue ongo na usipatiane ongo.
Asante sana.
Karibu.
Asanteni sana kwa maoni yenu, maoni mazuri sana. Basi Zubeda, ulivyosikia maoni tofauti hapa mseto, kuna mmoja ambaye alisema kwamba huduma kama huduma zingeweza kufanyika kwa kasi zaidi, basi wangekuwa wanaona haja ya kutoa hongo. Na yule mwingine amesema kwamba hata alifanya maandamano ya kuhamasisha tu wakazi wa hapa na pia kuandamana against yule ambaye alikuwa anatozana hongo. Kwa hivyo ni vizuri kuona kwamba wananchi pia wanaweza kujitokeza tu na kukatiza uovu huu. Basi mtazamaji, hivi sasa tunaenda kwenye pumziko fupi, lakini tunakuacha na sehemu yetu ya Amsha Bongo.
Unatazama Kioo cha Hoja ikiletwa kwako na KCB Bank.
Go ahead is